Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa MwanaHALISI TV. Jina langu ni Zakia Nanga. Niko hapa kukujulisha machache kuhusiana na yanayoendelea katika gazeti la MwanaHalisi. Nimepiga mahesabu eti mtu unakaa darasani miaka 21, unatafuta elimu sijui PhD. Mimi miezi miwili tu ya kampeni nina mshahara na marupurupu karibu shilingi milioni 13. Sasa nisome ili iwe nini? Imagine, fikiria, hapa niko na passport ya kidiplomasia. Nikipita uwanja wa ndege na profesa, yeye anapanga foleni na kupekuliwa, mimi napita pia. Hii ni kauli inayodaiwa kutolewa na mbunge wa Kigoma mjini Clayton Chipando almaarufu kwa jina la Baba Levo, mbunge wa CCM, akitambia kazi yake aliyopewa na wakazi wa Kigoma mjini kupitia sanduku la kura tarehe 29 Oktoba mwaka jana, baada ya kumbwaga aliyekuwa mgombea wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Baba Levo anajaribu kubeza wanaokaa darasani muda mrefu kutafuta elimu itakayowakomboa maishani, kwamba wanapoteza muda wao bure huku wakichelewa kupata fedha kama anazopata yeye licha kutoka darasani kwa miaka anayotaja. Ni kweli mtu kusoma miaka 21 ni mingi, lakini ni elimu ya kutosha kumpa mwanga na mwelekeo wa kumudu maisha yake, ingawa inawezekana asipate kipato kama anachotambia Baba Levo cha shilingi milioni 13, licha ya kwamba hakutaja ni kwa muda gani. Bila shaka ni kipato cha mwezi. Inawezekana hakuwa na uhalisia wa kipato cha mbunge wa Tanzania kwa mwezi, kwani kinaweza kuzidi hapo alipokomea katika kauli yake, akiwa anataka kuithibitishia jamii ya Tanzania kuwa kumbe wabunge wananufaika sana na nafasi zao ikilinganishwa na kada zingine. Inathibitisha ukweli kuwa kumbe ndiyo sababu maprofesa wamekuwa wakiacha majukumu yao na kukimbilia kwenye ubunge ambako kipato ni kikubwa kuliko taaluma walionayo ya kuelimisha Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ndio sababu haishangazi wengine vyuoni kupaita majalalani. Katika kuzidi kuipigilia msumari, kuna video katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Baba Levo akiwa na mbunge wa Geita vijijini Joseph Kasheku almaarufu kwa jina la Msukuma, ambaye pia ni mbunge wa CCM, wakionekana kuendelea kuponda usomi na badala yake kujikita katika kusaidia wananchi hata kama hawana elimu. Msukuma amekuwa maarufu akijitanabaisha kama mbunge wa darasa la saba, ingawa hivi sasa naye anajiita Daktari Msukuma baada ya kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima na chuo kimoja cha ughaibuni, shahada ambazo hutolewa kwa kutambua mchango wa mhusika katika jamii. Baba Levo katika video hiyo anadai kuzuiwa na Msukuma kwenda kuongeza elimu yake, akimsisitizia kuwa ni kupoteza muda badala ya kuendelea kusaidia wananchi wake wa Kigoma mjini, akimwambia elimu ni kusaidia wananchi huku shahada ni makaratasi tu. Msukuma anamwambia akienda kusoma sasa hivi atafanya wapiga kura wake wamlaumu kwa nini walimchagua na kujuta kufanya makosa kuwa walichagua mjinga, na badala yake ahakikishe wanatafuta fedha na si kurudi shuleni kusoma bali asomeshe wanawe. Wabunge hawa wahitimu wa darasa la saba wanaonekana kufurahia elimu walionayo na kwamba si kikwazo kwao kwa sababu wana akili ya kupata fedha hata kama hawana hivyo vyeti wanavyoviita makaratasi. Ni jambo la kushangaza na kusikitisha kuwa pamoja na kauli hizo hakuna kiongozi wa ngazi ya juu, hususan waziri mwenye dhamana ya elimu au naibu wake, aliyeibuka kuzungumzia kauli hizo, huku wakijua zinaweza kupotosha vijana wanaopenda kusoma na kubaini kuwa kumbe wanapoteza muda kuwa shuleni na vyuoni. Siku zote jamii imekuwa ikiaminishwa kuwa elimu ndio msingi wa maisha, lakini hapa sasa tuna wabunge tunaowatarajia wasimamie serikali kuimarisha elimu, lakini badala yake wanakuja na kauli za kuua dhamira hiyo kwa sababu tu wana upenyo kujipatia kipato kikubwa. Bila shaka msingi wa yote haya ni katiba ya nchi inayoainisha sifa za mtu kugombea ubunge ambazo ni uraia wake wa Tanzania, umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini pia kujua kusoma na kuandika tu. Kwa sifa ya kujua kusoma na kuandika, bila shaka Baba Levo na Msukuma wamepita viwango, na ndio sababu wanabeza wanaosoma na kuwataka kuachana na shule au vyuo na kutafuta njia mbadala ya kupata fedha ambayo ni kugombea ubunge wa Tanzania. Si jambo la kushangaza kwamba hivi sasa Watu wengi nchini wenye umaarufu mkubwa na walio na kipato kikubwa ni ambao hawajaenda shule, kwa maana ya kupata elimu kubwa ni waliomaliza darasa la 7 kama wabunge wetu hawa wawili, lakini pia waliomaliza elimu ya sekondari ya chini kwa maana ya kidato cha 4. Tunashuhudia wasanii mbalimbali wenye mafanikio makubwa kimaisha kwa maana ya kuwa na fedha nyingi wakiwa wamepitia njia kadhaa halali na haramu na kufikia kiwango cha utajiri, na wengine hata kutambia wasio na kitu ingawa na elimu ya kutosha. Kubwa na linalosikitisha ni kuona vijana waliomaliza elimu ya chuo kikuu wakirudi mitaani kusaka ajira na kuzikosa na kuzikuta kijiajiri au kuajiriwa kuwa madereva wa bodaboda na ujasiriamali mwingine usiowatofautisha na wale wa darasa la 7. Mazingira kama haya ndiyo yaliyoifikisha taifa kwenye mtanziko uliochangiwa na vurugu za wakati na baada ya uchaguzi mwaka jana, zikiongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z, wengi wao wakiwa ni hao waliohitimu vyuo na kurudi mitaani mikono mitupu. Hivyo zinavyotoka kauli za kubeza elimu na wasio nayo lakini wanacho, kutambia walionayo lakini wasionacho, husababisha chuki baina ya pande hizo mbili, na matokeo yake ni kama ilionekana tarehe 29 Oktoba hadi tarehe 31 mwaka jana katika miji kadhaa nchini katika ghasia zilizogharimu maisha ya watu na mali. Ni wazi kuwa tutakapokuwa tayari kuandika katiba mpya, mambo haya na mengine yatakayojiri yatapewa kipaumbele ili kuhakikisha tuna katiba ambayo haitaruhusu watu kupaona bungeni kama mahali pa kwenda kuchuma utajiri badala ya kufanya kazi. Itafikiriwa endapo kutakuwa na haja kuendelea na kujua kusoma na kuandika kama sifa mojawapo ya mtu kuwa mbunge, huku akitakiwa kujadili mambo mazito na makubwa ya nchi yakiwemo ya kutunga sheria, huku akiulizwa hata maana muswada anakuwa haujui. Ilitokea kwa Baba Levo katika video moja alipoulizwa kuhusu muswada akawa anababaika kuonesha haujui. Watanzania tufike mahali tuheshimu na kupenda elimu yetu na kuendelea kuiboresha ili hatimaye tuwe na taifa la wasomi linaloweza kupambanua mambo badala ya kukaa kuwaza ni kwa kiasi gani tutatumia fursa ya kuwa wabunge kujitajirisha. Bila shaka mimi nitakapokuwa natoa maoni yangu kuhusu katiba mpya, nitapendekeza ubunge uwe ni kwa waliostaafu na walipwe posho badala ya mishahara tena kwa nyakati ambazo bunge lina vikao, lakini pia majimbo yapungue sambamba na viti maalum ili kupunguza matumizi. Makala hii imeandaliwa na Jangu Rubaka katika gazeti la MwanaHALISI. Usikose kupata nakala yako kila siku ya Alhamisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.